Yawezekana hii ndio ikawa habari njema sana kwa upande wa Konde Music Worldwide. Jana nilikuletea moja kati ya habari ambayo of course nadhani wafurahisha sana wafuasi, lakini pia na wadau wa muziki, hasa upande wa Konde Music Worldwide. Ni miongoni mwa watu ambao walijawa furaha kutokana na kile ambacho amekiachieve msanii wao. Nilieleza alivyofika Marekani, alichokifanya, lakini pia nilikuwekea kwa urefu zaidi nini kinachoendelea. Usiku huo huo, wakati anajiandaa kufanya onyesho ama kutumbuiza katika tuzo hizo za African Entertainment Awards USA Marekani, ni usiku huo huo pia na yeye alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanawania tuzo hizo. Sasa ni kama kapiga miguu yote bana, alafu na moja la ziada. Mwamba kapiga hat-trick, moja kati ya kitu ambacho ni cha heshima sana, lakini pia ametuwakilisha vema kama Tanzania. Kaondoka na tuzo tatu ambazo tuzo hizi amepongezwa na watu kibao zaidi nchini Tanzania, ikiwemo Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo BASATA, Baraza la Sanaa, Utamaduni na Michezo BASATA, lakini pia na wizara husika. Kwa mfano BASATA wao wamesema salamu za pongezi. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linampongeza msanii nguli Harmonize kwa kushinda tuzo tatu ikiwemo ya msanii bora wa mwaka 2023 katika tuzo za African Entertainment Awards USA ambayo zilifanyika huko, zilitokea ama zilitolewa huko New York, Marekani. Hongera sana. Na hapa tunapozungumzia msanii bora wa mwaka nitakuja kukuelewesha vizuri zaidi hapo baadaye. Sasa moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia mtu hatuwezi kuvipuuza na hatuwezi kudharau hizi jitihada ni hiki ambacho amekifanya Harmonize. Kwa vyovyote, najua ndoto kubwa ya kila msanii. Jana nilizungumza kwa urefu sana kwamba tuzo ni heshima kubwa sana. Yaani tuzo ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja anatamani kuwa nacho. Sasa kwa Harmonize ametuwakilisha vizuri mno this time around. Tuzo tatu kwa wakati mmoja, na alizionyesha jana kwenye video kama unavyoona, aliandika wazi kwamba moja ni Artist of the Year, kwamba msanii bora wa mwaka, nyingine ni Best Music Video, kwamba video bora ya muziki ambayo nyimbo ya Single Again ilibeba tuzo hiyo. Of course hapa kila mmoja, hakuna ambaye aliweka doubt yoyote, amesema ni wimbo ambao ulideserve kwa sababu umekuwa na matokeo mazuri, lakini pia umekuwa na mwendelezo mzuri. Ni wimbo ambao mapokezi yake pia hayakuwa madogo, na si kwa Tanzania peke yake bali ni dunia kwa ujumla. Hivyo kwa Single Again hakuna mtu yoyote aliye doubt kwenye kupita na kupata tuzo. Lakini tuzo nyingine ilikuwa ni King of East and Bongo alafu slash Afro Bongo Flavor, kwamba huyu ndiye mfalme kwa sasa. Hapa ni kitu ambacho lazima tuelewane vizuri, mfalme wa ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia wa Bongo pamoja na Bongo Flavor, kwamba huyu ndiye mfalme katika jini hiyo aliyeishinda. So hizi ni hongera na ni pongezi kubwa sana kwa upande wake. Ni hatua kubwa ambayo kila mmoja naamini anatamani angeifikia, kila mmoja anatamani angekuwa katika eneo hilo. Jana alionekana akiwa na furaha kabisa huko huko Marekani, na akiwa na bosi wake, manager wake, kaka yake, business partner mwenzie ambaye yeye amekuwa akimheshimu na muda mwingi amekuwa akimtaja kuwa ni moja kati ya kina kaka ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimsupport katika viwango vikubwa sana. Hapa namaanisha Jembe ni Jembe ndiye alikuwa ameongozana naye na kwenda Marekani. Jembe aliposti mapema kabisa kwamba ndo tunaingia ama tunaanza katika kwenda kuperform ama kufanya onesho, hivyo wa Tanzania na wadau wote mtuombee tuweze kushinda. Na ashukuriwe Mungu, maombi ya Watanzania na wadau wengine yalijibiwa pasi kupinga na akashinda hiyo tuzo, moja kati ya hatua kubwa lakini inayostahili pongezi kupita kawaida. Si hivyo tu, kingine ambacho Mwamba amepongezwa sana na watu wengi ni aina ya performance ambayo ameifanya. Tunafahamu Harmonize kwenye upande wa live, so mtu wa kubeza na si mtu wa kumpuuzia. Akiamua kufanya jambo lake hasa katika upande wa live, basi anafanya vibaya mno. So hongera kwa Konde Music Worldwide, hongera kwa wadau wote na wapenda burudani ambao wameamua kuipigia kura Tanzania ambayo ilipeperushwa vizuri kabisa na Makonde huyu bwana Diamond Platnumz. Lakini pia hongera kwake yeye mwenyewe ambaye ndiye msanii husika na ni chachu ya hiki ambacho kimejitokeza. Ukipita kwenye page za Konde Gang ama ukipita kwenye page za Konde Konde Gang Farms, wale ambao wanamsupport I say kumetapakaa vibaya mno. Watu wengi wameshangilia hicho kitu. Kwa mfano ukipita kwenye ukurasa wa Konde Gang wameweka tuzo ambazo ye mwenyewe alizishare, kwa mfano African Entertainment Awards USA ambazo zinaonyesha tuzo kadhaa ambazo ameondoka nazo, kama Harmonize kwa mfano ni King of East Africa and Bongo Flava, Afro Bongo Flavor. Kwa huyu ndo mfalme wa Afrika Mashariki na mfalme wa Bongo Flava, iko wazi hivyo ndo tuzo ilivyo mname. Lakini pia kuna Artist of the Year mwaka 2023, ni msanii bora wa mwaka kama nilivyokutajia hapo awali. Sa comments kibao zimepita huku kwenye hii post ambayo Konde Gang wenyewe wameiweka huku wakisema wao wakisema thank you Konde Gang FC. Moja ya jumbe ambazo nimeziona hapa anasema hizi ndio tuzo halali, sio zile za juzi za mchongo. Sasa hapa ndipo ambapo mashabiki wanapokuja kufeli kwamba wanaamini tuzo ambazo wanachukua msanii wao ndizo tuzo halisi na sahihi, ila alizochukua Diamond Platnumz ni za kununua. Sizungumzi kwa kumtetea Diamond Platnumz, lakini tufahamu pia hakuna kitu kigumu kama kununua tuzo. Maybe ni kweli zimenunuliwa, lakini kwa nini wasanii wengine hawanunui? Sipendi kuingia sana huko, lakini mwingine anasema Mwamba naona amepiga hat trick, hongera sana. Sawa, huyo anasema mjomba, umenyoosha na umewanyoosha hasa. Mwingine anasema tuzo hizi ukiwa na hela tu unapewa, hazinaga maajabu, na yeye akaweka kwenye dustbin, akimaanisha kwamba hizi tuzo pia alizozipata Harmonize, kama wao wanavyosema Diamond Platnumz amehonga, basi na wao wanaamini kwamba hizi tuzo ukiwa na pesa unazipata. Mwingine anasema tuzo za watoto wadogo. Huyo mwingine anasema si tukipataga tuzo Konde Gang hatuongei, ila kuna watu wakitangazwa tu mitandao yote, hata kama wamewania hawajapata, huo ni ushamba. Ni kitu ambacho amekizungumza hapa, na naona kinachoendelea ni ule upande wa ushabiki zaidi. Mwingine anasema mchongo huo umepokea lini tuzo? Toka hapa na viguu vyako vina makovu ya mikongo ya sare. Anyway, tunafahamu kabisa changamoto za mashabiki, kila mmoja amekuwa na maoni yake. Huyo amesema mimi kwa furaha ninachojua tu ni kwamba nina furaha ya kupita kawaida. Sasa ametuzibia mdomo. Mwingine anasema akirudi sasa mtajuta. Mwingine anasema Mwamba, kitu ulichokifanya ni wanaume hasa. Kwanza hujaposti popote zaidi ya Insta story yako, inaonyesha ni kwa kiasi gani umekuwa na umewaziba midomo wale waliosema unazungumza wakati hauna tuzo yoyote. So hayo ni maneno ambayo kila mmoja amekuwa na la kwake la kuzungumza. Tunafahamu watu wakiamua kuzungumza, kila mtu anazungumza la kwake na kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza jambo ambalo linamfaa. Lakini sisi kama Hatua TV tunatambua tuzo alizozipokea Harmonize, tunampa pongezi na tunampongeza kupita kawaida. So Hatua TV inaungana kumpa pongezi na wale wote ambao wanaamini bendera ya Tanzania imepeperushwa vizuri. Hongera Harmonize, hongera Konde Music Worldwide, hongera Tanzania. Hii ni Hatua TV with you everywhere.